Ni katika zahanati hii ya hapa Mbuguni ambapo panaonekana kila sehemu unapojaribu kuingia panaonekana kwamba wahudumu hawapo, wakiwepo madaktari na pia hata wagonjwa wanaonekana nao wamechoka kusubiri na kuamua kuondoka. Na hivi mimi ni mmoja wa wagonjwa ambao nimefika hapa na kuona kwamba hakuna msaada wowote kama panavyoonekana, hakuna msaada wowote katika kituo hiki, na sasa hivi ni kwenye mida ya saa 8:30 mchana. Panaonekana eneo hili kwamba hakuna kabisa mtu anayeonekana kama unavyoona kwa mbali, maeneo yamekaa kama yanavyoonekana, hakuna mgonjwa yoyote. Wagonjwa wote nimejaribu kuuliza, wachache waliowakuta wodini wamejaribu kuniambia kwamba baadhi yao wameondoka kabisa, madaktari kwamba kwa muda huu huwezi kuwapata, wanakuwa wameenda sehemu zao mbalimbali, wengine ni kutafuta chakula, wengine ni kurudi nyumbani mpaka watakapoonekana tena jioni. Kwa muda huo wa mchana ni ngumu sana kupata huduma katika kituo hiki hapa cha Mbuguni. Kwa kweli ndio sehemu hii hapa nimefika kwa sasa hivi, kama unavyoniona nimefika na pikipiki yangu inaonekana kwa mbali pale, lakini pia ukijaribu kuangalia kwa chini ya mti kwa mbali, wanaonekana wamama wamekaa pale wamepumzika, nao wamechoka baada ya kusubiri sana, kwa sababu pia nao ni wagonjwa ambao wapo katika kituo hiki cha afya hapa Mbuguni. Kwa kweli inasikitisha sana sana sana, kwa sababu mimi ni mfanyakazi wa serikali na nimetoka tu kwa ruhusa maalum na nimefika katika kituo hiki ili kupata huduma, lakini kwa kweli ni tangu saa 6:30 niko hapa mpaka mida hii hapa tunakaribia saa 9, hakuna daktari niliyemuona wala mhudumu yoyote ambaye amefika mahali hapa zaidi ya wagonjwa kufika na kuondoka tu na kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine kama tunavyoongea. Nikiripoti kutoka hapa Mbuguni katika wilaya hii ya Arumeru, ninaitwa Fundi Mshona Viatu wa Simu TV.